Lengo jingine ambalo tumepewa, ikifika 2025 kiwango cha wananchi wanaofikia na huduma za umeme vijijini iwe asilimia 75. Sasa unaweza ukaona mwaka 2020 tulikuwa asilimia 69.6, almost 70. Tuna miradi mingi tumeitekeleza. Kwa hiyo 2025 automatically tutakwenda tena kuvuka lile lengo. Sasa hivi tumesha muengage, tuko kwenye process ya kumengage NBS kwa ajili ya kufanya tena hiyo study huko vijijini, aangalie ni kwa namna gani ambavyo tumesambaza huduma za umeme ili atuambie tumefikia wapi, tuweze kujipima against malengo ambayo tumepewa. Lakini lengo jingine ambalo lipo katika ilani ya chama kinachoongoza serikali, ukurasa 303, linasema ifikapo mwaka 2025 vijiji vyote Tanzania bara viwe vimefikiwa na miundombinu ya umeme. Lakini sisi kama nilivyosema, tutafunga ukurasa huo mwaka 2024 mwezi wa 6. Vijiji vyote Tanzania bara tutavifikishia huduma za umeme. Kwa hiyo tutakuwa tena tumemaliza mapema kabla ya muda wa lengo ambao tulikuwa tumewekewa. Maana yake ni nini? Tuna support kubwa sana ya serikali, lakini pia sisi wenyewe tuko committed kuhakikisha kwamba kazi yetu tunaifanya kwa uweledi mkubwa sana, lakini pia kuzingatia malengo ambayo yanawekwa. Sasa ukipata support kwa maana ya financial support kutoka serikalini, ukapata wataalamu wa kutosha, hakuna namna bali kusimamia utekelezaji ili ku make sure kwamba yale malengo ambayo yamewekwa yanafikiwa kwa wakati. Kwa hiyo tumekuwa tukivuka yale malengo kutokana na commitment ya uongozi wa taasisi, lakini pia na support ambayo tunaipata kutoka kwa serikali, lakini pia na wadau wa maendeleo.
Kwa maana hiyo, hii miradi ninayoisema ya gridi ndogo yote inamilikiwa na makampuni binafsi. Kwa hiyo kazi kubwa ya serikali ni kuwawezesha haya makampuni kwa aina mbalimbali ya fedha tunazokuwa nazo ndani ya taasisi, kuhakikisha ile huduma ambayo sisi kama serikali hatuwezi kuipeleka leo, basi wenyewe tunawapa tuseme kama vitendea kazi, kwa maana kuwawezesha kiuchumi ili waweze kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo hiyo tumeifanya na tunaendelea nayo. Lengo letu tu kubwa ni kwamba tukifika 2025 vijiji vyote vipate umeme. Sasa hatuongelei vya huku tu, lakini tunao wenzetu ambao pia wanachangia uchumi mkubwa kwa ajili ya shughuli zao za uvuvi. Kwa hiyo lazima tuwawezeshe wawe na majokofu, wahifadhi mazao yao ya bahari au ya mazao yao yanayotoka kwenye maziwa tofauti tofauti, ili basi waweze kufanya shughuli zao kwa urahisi kabisa, lakini pia wakitengeneza pia na ajira katika maeneo hayo. Sasa katika kuwawezesha hawa watu, tunayo pia miradi ambayo inazalisha umeme kwa kutumia maporomoko ya maji. Kama mtaona kwenye bango letu hapo, kuna sehemu kuna maporomoko ya maji yako pale. Hii miradi ni mingi sana ambayo tumesha toa fedha kwa ajili ya kufadhili. Tunayo zaidi ya miradi 15. Ni miradi ambayo inafanya kazi. Miradi hii imegawanyika katika makundi matatu. Kuna miradi ambayo inazalisha umeme, inauza moja kwa moja kwenye gridi ya taifa, inaingiza moja kwa moja kwenye gridi ya taifa. Kwa hiyo miradi hiyo nayo tunaifadhili katika fedha zote za karibia za ujenzi. Tunayo miradi ambayo yenyewe inazalisha umeme kiasi fulani, kiasi fulani inasambaza kwenye vijiji ambavyo kipindi kile vilikuwa vijafikiwa na huduma ya umeme. Kwa hiyo tulikuwa tunawapa nafasi ya kusambazia wananchi wanaozunguka mradi, lakini pia umeme unaokuwa unabaki kulingana na matumizi ya wale wananchi, basi anauza kwenye gridi. Miradi ya aina ya tatu ni miradi ambayo umeme wote unaozalishwa anasambaziwa kwa wananchi. Kwa hiyo hawa waendelezaji binafsi ambayo ni makampuni binafsi tunawawezesha kwa staili hiyo kuhakikisha tunafika au tunafikia wananchi kulingana na mahitaji ya serikali pamoja na ahadi za chama chetu kwa wananchi wetu.
Lakini basi hizo nishati, mimi nilikuwa na wazo kwamba bomba la gesi tunalo la kutoka Mtwara. Sasa tuanze kuwa na bomba la gesi kuelekea kanda ya Ziwa, kuelekea maeneo mbalimbali, ili pale viwanda na nishati ya majumbani iweze kupatikana. Unaweza kuwa ni mradi ambitious, lakini hivyo hivyo mdogo mdogo mtajikuta tumeshaanza kuuza Rwanda, DRC. Kwa hiyo REA and then kufikiria jinsi ya kujenga bomba la gesi iwe ni sehemu ambayo itawaingizia pato la kutosha, na pengine badala ya kuendelea kutegemea ruzuku peke yake mjikute kwamba mna mapato ya ziada.